So nimefuatilia hapa namna ambavyo wanatutikisa, na ndio inavyotakiwa. Mtusumbue, mtuhoji kadri linavyotakiwa, kwa sababu nyinyi mnawakilisha wananchi. Leo hapa tuna wananchi wote wa Liwale. Tunapokosea lazima mtuambie ukweli. Risiti hazikai vizuri, sema tena, wala usisubiri na kwenye baraza huko huko, sema, na sisi tutapokea. Maana yake mlitutuma kazi, lazima tuifanye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anathamini sana mabaraza haya na ana imani, ukimsikiliza jana kwenye kauli zake, hatamani kuona hela inayokuja inakwenda tofauti. Hizi ni salamu lazima tuwape. Hela lazima isimamie kile kilichokusudiwa na lazima iende kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na uadilifu mkubwa, isipotee hela kwenye kona kona. Kwa hiyo niwapongeze, panapochukua hatua lazima mchukue hatua, msifunge macho. Lakini tuko na halmashauri yangu ni sikivu, haina shida. Mheshimiwa Mkurugenzi hana tatizo, watendaji sijapata shida nao kabisa, niseme ukweli. Ukimwambia nataka hichi anabadilika. Uzuri wanabadilika kulingana na upepo. Kwa hiyo mimi niwahakikishie haya yanayojitokeza ni kasoro tu ambazo tutakwenda kuziondoa. Nimezisikiliza, mkurugenzi kazisikiliza, watendaji wamezisikiliza hapo kule, zitakwisha. Mtuvumilie, tunakwenda taratibu. Lakini maendeleo haya yanataka sisi kwa umoja wetu kwanza tuheshimu maamuzi, kitu ambacho nikiwa hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ngazi hii ya wilaya, lazima nisimame kwenye kuheshimu maamuzi, hasa haya mnayoyafanya. Hili nawaahidi, sitopinda na kuchezea maamuzi yenu hata kidogo. Tutakaa pembeni, tutawaletea, muyabishane, mwisho muyaamue. Mkishaamua, sisi kama serikali tunakuja kuyasimamia hayo hayo. Tunaamini tukifanya hivyo tutakuwa tunatenda haki, tunarudisha amani, tunaleta utulivu, tunaisimamia wilaya iwe katika amani bila mpasuko, kwa sababu mliyakubali wenyewe. Ndugu zangu, ninasema hivi kwa sababu tuko kwa maslahi ya wananchi, sio maslahi yetu. Na ninaamini nyinyi kwa maamuzi haya mmeyafanya, hata leo nimeona, hata wiki ile baraza lile, mko kwa maslahi ya wananchi. Niwaombe tuendelee hivyo hivyo, situangushe. Sisi ni watendaji, tutapita. Lakini mlisema hapa, watu mmekuja madiwani na muunga mkono, mtufanyie kazi muende, sisi tumekuja kuwatumikia, na nitasimama kuhakikisha tunawafanyia kazi mliotutuma. Tuwe na umoja, tusipangane, tusibaguane. Nyinyi mkikatana hapo, mmeikata halmashauri, mmeikata wilaya ya Liwale. Naomba tusikatane. Tunaposimamia jambo tulisimamie kwa manufaa mapana ya wanaliwale. Usiseme mimi, usiseme kata yangu, sema Liwale yangu. Nimefurahi mheshimiwa diwani mmoja amenyanyuka akamsemea wa Kichonda. Inaonyesha kwamba tuko vizuri. Hakusema kwake shule, alisema Kichonda. Na Wakimambi akanyamaza kimya, akasema kweli Kichonda anafaa. Baraza oye. Mimi niwapongeze. Mimi ndio napenda mambo haya. Tuangalie uhalisia ambao tukifanya hivyo miaka hii mitano mingi tumevuka. Na mimi kwa niaba ya serikali na ni msimamizi mkuu wa shughuli hizo za serikali ndani ya wilaya, mimi nitasimama kuheshimu maamuzi yenu bila kukona. Yakija tu ninauliza ilikuwaje hapo nyuma, nipe faili. Ilikwenda hivi hapo hapo, sipindi. Lakini ninaamini mnapofanya maamuzi kuna wakati mnaona kama kuna kasoro, labda tulikosea, mrudi tena Mkae chini, muyatengue, muyalete hayo mnayoamini ni mazuri, sisi tutayasimamia hayo. Ndugu zangu, naogopa kwenda jela. Ninapokwenda kusimamia maamuzi ambayo hayako kwenye faili, nitasimamia kwa kipi? Nitafungwa. Baada ya hapa tu jela. Alikuwa anafanya kazi bila kufuata maamuzi. Sasa natambua mnafanya maamuzi, wakati mwingine mnarudi nyuma kwamba hata hichi tulichokifanya sicho, turudi tukirekebisha. Basi rudini tena kwa staili hiyo hiyo mliopita, ili mnisaidie mimi na halmashauri yangu kwenye faili tuweke vitu vizuri. Uongo uongo? Lakini nyie huku mmeamua hiki afu mnasema Mheshimiwa DC unga mkono hili. Mimi siwezi, sitafanya. Tasimama kwenye maamuzi sahihi na heshimu sana nyinyi. Wengi wapi? Na amani utaiona inakuja tu. Hilo nilisema niliweke wazi ili tusiende tukafika sehemu ukasema DC huyu hatusikilizi. Sisikilizi kitu ambacho kitakuwa hakiko kwenye uhalisia, kwa sababu na mimi ninayesimamia na vyombo, nikitoa maelekezo watu wengine watazurika. Wakizurika manake nimesababisha fujo. Nikisababisha fujo watarudi kuangalia ilikuwaje mpaka fujo ikaanza. Mbona alikuwa anasimamia kitu ambacho hakipo? Sijui mmeona hapo. Napaogopa sana na namuogopa Mungu wangu. Kwa hiyo rais wetu ametupa hela nyingi sana. Sisi tunatakiwa tuziangalie muda unaoingia, hela hiyo, thamani ya fedha na mradi husika, lakini mnisaidie ubora. Nilikuwa nausikiliza sana mjadala wenu vibanda ambao mwenzangu ameshaongea. Mmebishana, mmekubaliana, sisi tunakwenda kusimamia hayo hayo makubaliano. Lakini mmevutana tena kwenye mahakama na nini na nini, mmekubaliana. Mimi nimefurahi. Ninaamini yote yaliyosemwa ni sahihi. Waliokuwa wanaona sio walikuwa sahihi pia, na waliokuwa wamesema ndio wako sahihi pia, kwa sababu tu kwamba tunaujenga mji wa Liwale. Amesema mzee hapa Jungu Kuu, tunaujenga mji, mji unapendeza. Alafu mtaangalia sasa tumejenga barabara hii, majengo mangapi yatakuwa matatu nafikiri. Twende sasa barabara hiyo. Haya tumejaa, tuondoke twende huko, twende huko. Tunapendeza. Lakini mkivutana sana kama hamfiki maamuzi, hela inarudi. Na mimi sitamani hela irudi. Niwashukuru, tulikwenda kwenye kikao cha mapato, tathmini ya mapato kule mkoani. Kwa halmashauri ya wilaya Liwale, nafikiri mwenyekiti tulikuwa wa pili. Tulikuwa wa pili. Kwanza kama sikosei ya Nachingwea 61, sisi tukawa 60. Unaona tulivyokimbiza. Niwapongeze kwenye hili, kwa sababu mapato ndio moyo wa halmashauri. Sasa hivi wote mnafahamu hali halisi iliyopo. Lakini tukibana hapa na kukaa vizuri, kukusanya, kuweka vyanzo ambavyo mlikuwa mnavisema, naamini miaka mmoja miwili ijayo hatutakuwa tuna gumzo la hivi vitu. Na ninaombea Mwenyezi Mungu muendelee kuwa na afya njema hivyo hivyo, ili tuendelee kuchapa kazi. Sasa ombi langu kwenu, miradi inakuja. Hii miradi sio tu ya Mheshimiwa DC na kamati yake, pamoja na nyie, kwa maana hapo ndio mnapopata nafasi ya kueleza wananchi nini serikali inakufanyia, lakini vile vile na wewe unapojitoa kwao ndio pale wanapoondoa ukakasi wao kwako. Kwa hiyo wanakuwa wewe ni sehemu, mmebeba wote matofali kule, mmebeba wote mawe, mmehangaika, umewashawishi wao, wanaona huyu ndio kiongozi tunayemtaka na hangaika na sisi. Nimeona kiongozi Mheshimiwa Diwani Barikiwa na wengine wote hapa mlikuwa kwenye miradi kule mmechakalika. Tuendeni hivyo hivyo wananchi waweze kutuamini, kwa sababu bahati nzuri Mheshimiwa Rais anayashusha tu, haangalii kata wala haangalii nini, yeye anashusha tu anakuletea. Tofauti zamani ulikuwa unahangaika kupiga piga kelele, lakini mashule Nyera kule naona anacheka tu kichonda, alikuwa analia lia hapa, lakini saa hizi kafurahi. Kwa hiyo ndio pa kusimamia hapo, kutengeneza CV yako wewe kupitia mradi huu. Mimi bado nawaamini. Sisi kama kamati ya ulinzi na wenzangu tunaamini huu ndio uongozi uliopo.
Tunaye mbunge hapa, tunaye waheshimiwa madiwani, tunaye wenye viti. Ndio uongozi uliopo, mimi sina uongozi mwingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na sifungamani. Nyinyi ndio wenye mji wenu. Nikija kwako niseme, niambie, sema unachotaka na mimi nitatii, kwa sababu niko ili nikusaidie uweze kufanya kazi wananchi wakuelewe. Lililokuwa ndani ya uwezo wako lifanye. Sikiliza wananchi wako, litatue. Lililokushinda lilete serikalini. Peleka halmashauri, peleka kwa DC, hangaika. Mheshimiwa wa Mihumo alikuwa anasema, mheshimiwa, nashindwa kujibu wananchi, kuna hela yangu huku sioni. Sasa mimi wananchi nafanya niambia, hapana, lazima tuhangaike. Tukahangaika naye akaiona. Uongo uongo. Yote natengeneza mazingira apate wananchi wamuamini na wamuelewe. Kwa hiyo wote humu, karibu wote wabaya humu. Kila siku yuko na wananchi wake kwangu. Mirui wengi wengi nimeshakutana nanyi hapa. Nyinyi ni madiwani wangu, lazima nisimame na nyinyi kuhakikisha usiaibike kule ulipo. Lazima na nyinyi sasa mniamini na mimi. Sawa? Mimi nawaamini. Kuanzia mbunge, madiwani, watu wote mniamini mimi kwamba huyu yupo kwa ajili ya wananchi na sio na sisi na sio mtu mwingine. Mimi sitambui mtu mwingine sasa. Lakini wakati unatekeleza yako kwenye kata yako, ukisimama kwenye sheria, kanuni na taratibu, lazima upate misukosuko. Kuna wakati utatukanwa, utadhalilishwa, lakini ni ya kawaida. Unasimama bwana. Na kwa msiogope. Tuchape kazi. Hata manabii wetu, Mtume Bwana Yesu walizalilishwa zalilishwa, lakini mwisho wa siku Uislamu ulienea duniani na Ukristo ulienea duniani. Wanasema hakuna masika yasiyo na mbu. Si ndio? Masika ikinyesha lazima mbu awepo. Kwa hiyo lazima tuchape kazi. Mimi nimekuja kwa ajili ya wanaliwale. Muda wangu ukifika nitaondoka. Nifanye zuri nitaondoka, nifanye baya nitaondoka. Whatever itakavyokuwa, lazima hapa sio milele. Mimi lazima niondoke. Kwa hiyo lazima niwatumikie wanaliwale ili siku nikiondoka akija nguli mwingine waseme kulikuwa na nguli, wewe ndio yule mamako alitusaidia sana. Kwa hiyo muniunge mkono, munisaidie. Na mimi nawapenda sana. Nawapenda wanaliwale wote. Nawapenda wazee wa Liwale wote. Nasema tufanye kazi, tusiyumbe,.